Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kuweka mkoba ndani ya nyumba? Mkoba huo una picha ya kitu kama vile mnyama mathalan. Aljawab, atamathilu warada an-nahyu anha ay an istimaliha wa ittikhadhiha fi lbuyuti kama qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, inna almalaikata la yadkhuluna baitan fihi tamathilu. Jawabu ni kwamba kuhusu sanamu au vinyago, imekuja katika hadithi makatazo ya kuweka vinyago katika nyumba. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika malaika hawaingii katika nyumba ambazo ndani yake kuna vinyago au kuna sanamu. Kwa hivyo asli ni kuwa haifai kuweka vitu hivyo, kwa sababu malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi kuona vitu hivyo katika nyumba za Waislamu. Lakini katika FATWA za maulama pana ikhtilafu ndani yake katika baadhi ya masala yanayohusu mambo ya picha haya au vitu vilivyokuwa na maumbile kama ya mfano wa vyenye roho. Kwa hivyo wakasema kwamba ikiwa ni nakshi katika mfano ukuta au nakshi katika jiwe au katika sehemu yoyote ambayo inabakia ile athari ya nakshi ya sura ya kilichokuwa na umbile la kuwa na roho na uhai asili yake, basi hiyo inakatazwa, inakuwa na hukumu sawa na vinyago au masanamu. Lakini wakaruhusu picha ambazo ni za kawaida kama hizi za kawaida, picha za fotografi za kupiga kwa njia ya kamera, kwa njia ya simu na kamera ya simu na mfano wa hivyo. Na pia wakaruhusu kama ni picha ya kuchora katika masala yale ya kuelimisha, pengine katika masala ya kusoma, ikiwa na mwalimu anafundisha somo ambalo lazima achore picha ya kitu ambacho kina uhai au atumie kitu ambacho kina umbile kama lenye uhai kwa lengo la kusomesha, ili kufahamu pengine viungo vya mwili wa binadamu katika somo maalum, ikiwa ni biology au mfano wa hayo katika masomo mbalimbali, basi inaruhusika katika hali hizo. Na mkoba ukiwa una picha ya sanamu, maana picha ambayo si sanamu lenyewe, ni kama picha hivi, ni makruhu kufanya hivyo, ni makuruhu kufanya hivyo ikiwa ni picha kama vile mfano mshono fulani umechorwa katika au umewekwa katika ule mkoba. Au la zaidi ni kutoweka hivyo, kutoweka hivyo ni bora zaidi. Na baadhi ya maulama pia wameruhusu kwamba ikiwa picha au vijisanamu vinatumika katika masala ya kuchezeshea watoto, ma yutalaha bihi al-atfalu, ambao vinafanya watoto washughulike navyo, vinawafanya kuwa wasiwe wanashughulikia mengine, vikawafanya wawe ni wenye kucheza cheza navyo tu, wayumtahanu bihi, na vinatupwa tupwa, vina rushwa rushwa, haviwekwi katika mazingira ya kwamba ya kutukuzwa, hivyo pia vimeruhusika. Hata ingekuwa ni kijisanamu kidogo, anapewa mtoto kuchezea, kwamba apate kucheza tu, anakirusha, anakitupa kule, anakiangusha, mara kakichomoa mkono, kakichomoa kichwa na mfano wa hayo, kwa kuchezea watoto, hiyo pia nayo inaruhusika. Kwa hivyo ikiwa ni mtu mzima, au la bora zaidi usitumie mkoba ambao unafungwa sanamu au unachorwa picha sanamu ndani yake. Ama ikiwa ni mtoto mdogo, hakuna neno kufanya hivyo, na hiyo na katika hali ambazo zimeruhusika kutokana na kwamba watoto hukumu zao si sawa na hukumu za watu wazima, na hiyo ni katika moja tu ya kuwafanya watoto wapate kucheza, lakini asli zaidi ikiwa ni sanamu, basi kuondoshwa ni aula kuliko kubakishwa. Wallahu ta'ala alam.